Na mmoja kati ya makomedian maarufu sana Tanzania, huyu hapa si mwingine bali ni Tabu Mtigita ambaye ni mwanadada ambaye ana asili ya kutoka kule kusini mwa Tanzania. Anazungumzia maeneo ya Lindi, Mtwara na sehemu nyingine kama hizo, anazungumzia kule Umakondeni. So Tabu ni Mmakonde, tunafahamu kabisa. Pia HARMONIZE naye pia ni Mmakonde. Kwa hiyo Tabu moja kwa moja obviously waga anamuita HARMONIZE kama mdogo wake kutokana na kwamba ni watu wa kabila moja na wote wanafahamiana kutokana na kwamba wote wanatokea sehemu moja huko kusini. So Tabu amekuwa akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na relationship za HARMONIZE. Yani waandishi wa habari wamekuwa wakimhoji sana Tabu Mtigita kuhusiana na mambo ya mahusiano ya HARMONIZE kwa sababu wanamuonaga kama vile ni dada wa HARMONIZE, umeona? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo this time around ni kwamba Tabu bwana amezungumza kuhusiana na mahusiano mapya kabisa haya ya HARMONIZE, ambapo HARMONIZE hivi tunamuona yuko katika mahusiano na POSHY Queen kwa muda mrefu sana, na inavyoonekana it's obviously inaonekana kabisa wazi ni watu ambao wako kwenye mapenzi to the maximum, yani mapenzi yao yamepitiliza, kwa sababu tumeanza kuona sasa hivi wana hang out pamoja almost most of the time, yani kila wakati utamuona HARMONIZE yuko na POSHY. HARMONIZE akitokea sehemu bila kuwepo kwa POSHY, basi unajua kabisa ni sehemu chache sana, labda hizo sehemu zinawahusu wanawake tu au ni sehemu ambazo zinawahusu wanaume pekee, ndo utamuona HARMONIZE peke yake bila POSHY kuwepo, au ni mambo ya kifamilia exclusive kama kipindi kile alivyoendaga Paris peke yake, ilikuwa ni kuhusiana na issue za kifamilia. Sasa this time around bwana ni kwamba Tabu amemzungumzia POSHY Queen akiwa anadai kwamba HARMONIZE na POSHY bwana hawaendani. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Tabu Mtigita akiwa kama dada wa HARMONIZE kwamba HARMONIZE na POSHY hawaendani, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi kwamba bwana, imekuwaje tena Tabu amepinga mahusiano ya HARMONIZE na POSHY Queen kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba tunafahamu kabisa kwamba POSHY bwana na Konde wenyewe tunaona kabisa wamependana, na hata HARMONIZE jana tu ametoka kutoa habari ambayo tuliripoti hapa hapa Trend TV kwamba alikuwa anazungumza kwamba POSHY ni msichana wa pekee wa tofauti sana katika maisha yake, kwa sababu watu wengi sana wanamfahamu HARMONIZE kama vile ni mtu ambaye huaga anagharamia au mtu ambaye anachunwa, anapigwa vibomu vizinga, analetwa kati, anapenda sana kuwa spoil wanawake wake. Lakini kwa upande wa POSHY Queen, HARMONIZE amedai kwamba ni tofauti kabisa, kwamba POSHY huwa hamuombi hela, kitu ambacho kimewaacha watu dilema, kwa sababu awali kabisa ni kwamba unakumbuka kulikuwa kuna interview nyingi sana za POSHY Queen, alikuwa anaeleza kabisa kwamba mwanaume ambaye yeye ana date naye ni mwanaume mwenye pesa, asipokuwa na pesa mapenzi hakuna. Hicho ndio kitu ambacho POSHY alikuwa amekiweka wazi, kitu ambacho mpaka mashabiki kindakindaki wa Konde Gang ilikuwa inawauma kusikia POSHY Queen anasema kwamba yeye anajali pesa kuliko mapenzi, mwanaume asipokuwa na pesa adate naye. Abikubanga akasema kwamba kitendo ambacho anachokifanya POSHY kinawaumiza sana mashemeji zake wa Konde Gang, kwa sababu wanahisi kama vile hawampendi, yani kwamba mashemeji wa Konde Gang wanahisi kwamba POSHY hampendi HARMONIZE, yuko pale kwa ajili ya maslahi. Umeona? Sasa mambo yamebadilika. HARMONIZE mwenyewe anadai kwamba ni muda mrefu sana tokea awe katika mahusiano na POSHY Queen, POSHY hajawahi kumuomba pesa, which means kwamba POSHY amempenda HARMONIZE na sio pesa zake. So Tabu yeye bwana amekuja na hii point ambayo amesema kwamba hawaendani, na sababu kubwa ambayo amesema Tabu hawaendani ni kwamba shape ya POSHY imekuwa too much, yani ile shape imezidi. Hicho ndio kitu ambacho Tabu anasema. Of course wanaume kweli wanapenda wasichana wenye shape, lakini sio shape ya kupitiliza kama vile, yani wavulana wengi sana wanapenda shape fulani hivi ya kawaida normal, sio shape ambayo imekuwa imeenda extra mile kama the way ambavyo alivyo POSHY. Hiyo ndo sababu ambayo Tabu amedai kwamba POSHY na HARMONIZE hawaendani. Msikilize hapa Tabu afu tuendelee.
Imezidi. Na unajua achukua mwanamke fulani ndio shepu fulani lakini shepu kipiti mpaka unaogopa. Au basi. Sasa lakini
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Tabu. Amedai kwamba shepu ya POSHY imezidi, yani kiasi kwamba hata akipita sehemu watu wanaogopa. Of course unatakiwa kweli uwe na mwanamke mwenye shepu, lakini ile pale amedai kwamba imezidi. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Tabu Mtigita katika interview ambayo amefanya hivi karibuni, na ni interview ambayo imeenda viral sana mitandaoni kutokana na topic ambayo ameizungumzia. Kidogo ni topic fulani hivi nyeti kwa namna moja au nyingine. Yeah, so Tabu hakuishia hapo, akaendelea akasema kwamba kiukweli ile shepu imezidi, yani ni shepu ambayo yuko nayo POSHY Queen imepitiliza.
Ile imezidi ile shepu nyinyi. Ile shepu imepitiliza ile.
Yeah, so Tabu bwana ameweka wazi kwamba shepu ya POSHY Queen imepitiliza. So hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana, kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, lakini vile vile kumekuwa na comment nyingi sana za wadau mbalimbali wakiwa wanazungumza kitu ambacho amekizungumza Tabu Mtigita kumuhusu POSHY, mpenzi mpya kabisa wa HARMONIZE. Mapenzi ya HARMONIZE na POSHY yameanza Disemba ya 2023, lakini yamedumu tokea Disemba, kuanzia Januari tokea walivyotangaza rasmi. Sasa piga mahesabu Januari mpaka huu ni mwezi wa 7, wana miezi 7 hawa katika hayo mahusiano yao. So hapa kuna page ameandika kwamba Tabu Mtigita amedai kwamba HARMONIZE na POSHY hawaendani, pia haelewi shape ya POSHY Queen. Mmeona shape ya Tabu, lakini kuna mtu ameandika hivyo. Okay, page nyingine hii hapa wamekuja na yenyewe pia wameripoti, wameandika kwamba mawifi wa Kimakonde ni kiboko. Tabu anasema kwamba HARMONIZE na POSHY hawaendani, shape ya POSHY ni too much mpaka inatisha. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba msanii wa mziki na sanaa ya uchekeshaji nchini Tanzania Tabu Mtigita amefunguka kupitia kipindi cha Mapito ambapo ameelezea kwamba HARMONIZE na POSHY Queen hawaendani. Tabu ameeleza zaidi kwamba HARMONIZE anaendana zaidi na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Kajala. Kwa hiyo mashabiki bado bwana wanamkubali Kajala. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana wazi kabisa kwamba mashabiki bado wanamkubali Kajala. POSHY bado kama vile hawajamu accept kwa mikono miwili. Wanadai kwamba HARMONIZE anaendana zaidi na Kajala na sio POSHY. Kwa hapo kuna wadau wengi sana hapo wamekuja kuweka maoni yao baada ya Tabu kuzungumza hicho alichokisema. Kwa mtu hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Martha Berry ameandika kwamba anamtaka huyu atakuwa anamtaka kijana wa watu, yani hii mishangazi na wivu tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana yeye na kale katoto kake wanaendana au ndo nyani haoni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba kweli lakini haina ushawishi, msimchambe huyu dada jamani. Kuna watu wanasema hivyo kwamba shepu ya POSHY ni anaonekana na mshepu mkubwa lakini hauna ushawishi. Kwa mtu amesema kwamba yani mnaacha kujadili masuala ya kuboresha maisha yenu, mnajadili watu, poleni sana. Kwa mtu anasema bwana shepu imepitiliza ni saja ringi ile jamani, nimecheka sana leo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana yani nimecheka kweli yani kwa hiki kitu ambacho leo mmeamua kukizungumza. Kwa sababu bwana acheni hayo mambo jamani, waacheni wenzenu waishi kama walivyo. Kwa sababu huyu naye pia alitaka awe naye yeye nini? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana yani yeye mwenyewe pia ana shepu mbovu. Lakini anajitahidi hivyo hivyo kuvaa vitaiti alafu anaanza kuonea wivu mashepu ya wenzie. Kwa mtu anasema kwamba wewe ndo unaendana na huyu HARMONIZE, mbona unazungumza sana haya mambo? Kwa sababu kwamba huyu kumbe ndo amesha anaanzaga ugomvi alafu baadaye anakuja kulalamika. Kwa mtu anasema kwamba bwana aende zake, huyo ni mzee, una uzee ndo unamsumbua, aache vijana wafanye mambo anayoyataka. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba wewe mbona wewe unaruka na vibenteni kila siku? Na watu hawasemi, hebu funga vizuri hilo ziwa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba yeye na Gumbo pia hawaendani, mbona watu hawasemi? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa HARMONIZE hapa bwana wamekuja kuonyesha kwamba wamekerwa na kitu ambacho amekizungumza Tabu Mtigita kwamba POSHY shape imezidi na hawaendani na HARMONIZE, HARMONIZE anaendana na Kajala. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unakubaliana na alichokizungumza Tabu Mtigita au unapingana naye? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.